Ni maandamano na rabsha huko Nyeri.
Hatutakubali tuwe na rights zetu kama watu wa Othaya.
Watetezi wa Mary Wambui wakisema kuwa hawatashiriki uchaguzi iwapo Wambui hata kuwepo kwenye uchaguzi wa Machi tarehe 4.
Sikizani. Kama sio hivyo.
Kinyang'anyiro cha ubunge wa Othaya kilikumbwa na rabsha hapo awali, huku Mary Wambui akitangazwa kuzoa kura 13,050 dhidi ya Gichuki Mugambi aliyepata kura 10,080. Cheti hiki kilikabidhiwa Mary Wambui, lakini Mugambi alipinga kuchaguliwa kwa Wambui kwenye jopo la kutatua mizozo ya uteuzi la chama cha TNA, ambapo alilalamika kuwa Mary Wambui alitumia maajenti wake kumwandikia barua msajili wa vyama kudai kuwa Mugambi alikuwa ameshajiuzulu kutoka kwenye chama cha TNA, ambapo Mugambi aliwajulisha maafisa wa upelelezi. Haya ni kando na madai ya kutoa hongo kwa wasimamizi wa uteuzi na wapiga kura, na kuwa Wambui na mgombea mwingine anayejulikana kama Mitei walikuwa na makubaliano kuwa Mitei amuuzie wafuasi wake. Jopo hilo liliamua kuwa swala la barua iliyoandikiwa msajili wa vyama na ununuzi wa kura kutoka kwa Mitei linafaa kuchunguzwa zaidi licha ya kumkabidhi Wambui uteuzi. Lakini Wambui anajitetea dhidi ya shutuma hizi zote.
And I was given a certificate, interim certificate. But up to now, I was not given the real certificate. And this is a TNA certificate which I was given that day.
Let nobody, the forces, wherever they are coming from, I don't know, if it is TNA or from above, spoil for Uhuru Muigai Kenyatta.
Awali, mwanawe Rais Jimmy Kibaki alikuwa amedokeza kuwa Mugambi anaungwa mkono na Rais Kibaki. Swala hilo sasa limeelekezwa kwa bodi ya kusuluhisha mizozo ya vyama vya kisiasa.
Some of the people we are seeing wanting to be elected have just come just recently saying they want to be the member of parliament for Othaya. But I think Othaya people have made up their minds that the party is TNA and Mr. Mugambi is the candidate.
Mugambi kadhalika alikuwa amelalamika kuwa Wambui aliwatia hofu wapiga kura akitumia maafisa wake wa usalama. Afisa mkuu wa upelelezi, mkuu wa wilaya na mkuu wa polisi katika eneo hilo walihamishwa punde tu Wambui alipotangazwa mshindi.
There is nothing wrong they have done. They were intimidated before by Jimmy Kibaki, and they were all told if Mama wins, they will all have to leave, and that has happened.
Si chama cha TNA pekee kinachokumbwa na mzozo. Jijini Nairobi, chama cha ODM kinakumbwa na msukosuko wa uteuzi wa Askofu Margaret Wanjiru kama mgombea kiti cha useneta. Kiti hicho kilikuwa chake aliyekuwa mbunge wa Kasarani Elizabeth Ongoro, ambaye alikuwa mgombea wa pekee kutoka chama cha ODM. Ongoro sasa amepewa kiti cha ubunge wa Ruaraka. Swala hili limemgusa pabaya aliyeshinda uteuzi wa eneo bunge hilo TJ Kajwang', ambaye tayari alikuwa ameshakabidhiwa cheti cha uteuzi.
Iwezekani, lakini wacha niseme ya kwamba kama itakuwa basi najua parti yangu itakuwa na kazi kubwa sana kwa constituency yangu kuconvince watu ya kwamba ule ambaye hawakuwa kwa uchaguzi amepewa tikiti.
Katika kinyang'anyiro cha Nairobi, Philip Kisia atakuwa mgombea mwenza wa Dr. Evans Kidero katika kiti cha ugavana kwenye ODM. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.